Tarehe 12 mwezi wa 5 ya mwaka huu 2022, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya hapa nchini tulikamata jumla ya kilo 174.77 za dawa za kulevya aina ya heroin katika eneo la Tabata Relini, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Na hizo dawa kwa kiasi hicho kilichokitaja zilikamatwa nyumbani kwa mtu anaitwa Salum Shabani Mpangura, umri wake ni miaka 54, kabila lake ni Mgido, dini ni Muislamu, ambaye shughuli zake maalum anazozifanya ni nesi msaidizi katika zahanati ya Kariakoo iliyopo mjini Dar es Salaam. Na tulimkuta hizo dawa zikiwapo nyumbani akiwa amezihifadhi juu ya kitanda, na yeye mwenyewe akiwa maelezo yake akidai ya kwamba dawa hizo ni mbolea, lakini ikiwa katika hali ya kushangaza ya kwamba alikuwa amezihifadhi kwenye kitanda alafu yeye akiwa amelala chini. Kufuatia upekuzi uliofanywa pale nyumbani kwake, tulikuta jumla ya paketi 162 zilizokuwa na huo unga ambao vilikuwa ndani ya viroba 6 vilivyokuwa vimehifadhiwa chumbani kwake kwa mtuhumiwa kama nilivyosema. Lakini baada ya uchunguzi sasa wa kitaalamu kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali, alithibitisha ya kwamba pakiti zote hizo 162 nilizozitaja zilikuwa ni dawa aina ya heroin zenye uzito wa kilo 174.77. Mtuhumiwa huyu Salum atafikishwa mahakamani hivi karibuni baada ya taratibu nyingine zote za kiupelelezi kuweza kukamilika. Na katika tukio hilo kwa ujumla wake tunaye huyo mtuhumiwa mmoja tu, pamoja na kwamba tunaendelea na upelelezi pamoja na kupata taarifa zaidi za kiintelijensia ili tuweze kufahamu kama nyuma yake kuna watu wengine zaidi ambao wanahusiana na kiasi hicho kikubwa cha dawa za heroin ambacho kilipatikana sikutajwa.